Yes, once again karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujili huko kwenye mitandao ya kijamii. Rasmi Diamond Platnumz ameweza kung'atuka hapa katika jiji la Dar es Salaam Tanzania na kuelekea huko South Africa katika jiji la Cape Town, huko ambako anamiliki jumba la kifahari na ameweza kuondoka yeye pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu. Wameonekana jioni hii ya leo baada ya Diamond Platnumz kuweza kuvujisha video mbalimbali kupitia akaunti yake ya Instagram, akiwajuza kwamba tayari ameshatia kambi hapo katika jumba lake la kifahari ambalo Diamond Platnumz analimiliki huko nchini South Africa. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz ana nyumba nyingine ambayo anaimiliki huko ughaibuni katika nchi ya South Africa, jiji la Cape Town. Huko kuna nyumba ambayo nunuaga miaka ya nyuma sana wakati yupo katika mahusiano na mwanamama Zari the Boss Lady. Aliweza kununua hiyo nyumba kwa ajili ya Zari kuishi hapo na watoto wake wawili kati ya Tiffah pamoja na Nilani. Ila walipokuja kuachana, nyumba hiyo ikawa kama gofu kwa sababu Zari ilibidi aondoke katika hiyo nyumba na kutafuta nyumba nyingine. Yani Zari alinunua nyumba nyingine na kwenda kuishi yeye pamoja na watoto wake na kuitelekeza hiyo nyumba hapo katika jiji la Cape Town. Jumba hilo la kifahari ambalo Diamond Platnumz siku ya leo ameonekana ameshare video mbalimbali akiwa hapo mjengoni na kuweza kuandika ujumbe unaosema kwamba sweet home sweet, yani aliimisi sana nyumba yake hiyo ya kifahari huko katika jiji la Cape Town nchini South Africa, na tayari ameshatua hapo kwa kishindo zaidi akiwa yeye pamoja na mpenzi wake huyo Mahabuba Zuchu, wote wameweza kuwasili hapo baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuwajuza mashabiki kwamba tayari ametia maguu katika jumba lake la kifahari ambalo analimiliki huko nchini South Africa. Kama unavyoliona ni bonge moja la jumba ambalo Diamond Platnumz aliweza kununua miaka ya nyuma sana. Rasmi ameweza kuwasili hapo akiwa pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu, na Zuchu anapata bahati kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kufika katika jumba la kifahari la msanii Diamond Platnumz analolimiliki huko nchini South Africa katika jiji la Cape Town. Wote wawili wapo hapo na wameendelea kuonekana wawili hawa humo ndani, na Zuchu tayari ameshaanza harakati za kuanza kupanga vitu kwa ajili ya kuweza kuspending takriban ya wiki yeye pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.